Mwalimu, nimepata taarifa unaniita, kwao nimekuja. Hivi wewe una matatizo gani? Mimi sina shida mwalimu. Kichwa chako kina akili kweli vizuri? Maana kwa mambo ambayo unayafanya hayafanani kabisa na level yako ya elimu. Haiwezekani mtu kidato cha tano unafanya ujinga kama huo. Hivi kwenye choo cha kike ulienda kutafuta nini? Na umeshaanza kutekeleza mipango ya ubakaji? Hapa shuleni sisi hatufundishi kabisa hayo mambo, na haijawahi tokea kabisa kuwa eti mwanaume akakutwa kwenye choo cha kike hata siku moja. Wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kufanya hili tukio. Huko awali hatujawahi kutana na tukio kama hili katika miaka yangu yote katika hapa shule, miaka yangu 10 sijawahi ona hili tukio. Mwalimu, nani amekwambia mimi sikwenda huko na siwezi kwenda kwenye choo cha kike? Kwenye choo cha kike mimi niende kutafuta nini? Mimi siwezi kabisa, sijafanya hivyo, sio mimi. Aliyekwambia amekudanganya. Wewe hivi umelaaniwa au tuseme ndio unataka kunipotezea muda? Ofisi ya nidhamu mpaka inakuita hapa imekwishajiridhisha na kila kitu, au unataka nilete ushahidi? Nikileta ushahidi utaulipia. Mwalimu, naomba unisamehe. Alikuwa kusudio langu kufanya hilo kosa, nilijikuta tu bahati mbaya nimetingwa mlango nikaingia choo cha kike, ndio nikakutana kule na mwanafunzi. Ilikuwa ni bahati mbaya, naomba unisamehe, sitokaa tena nirudie, naomba unisamehe sana. Umekiri makosa kwa kinywa chako mwenyewe. Ofisi ya nidhamu itakusimamisha masomo kuanzia leo hii mpaka pale ambapo bodi ya shule itakutaka urejee shuleni. Itakaposikiliza mustakabali wa makosa yako, utapitia hapo kwa sekretari, utachukua barua yako na kwenda nyumbani. Oa, mkeka wako umetiki, yani umetiki vizuri, yani kama ni magoli basi umetoa jiji. Fredi, mi mbona sijabeti? Afu sasa hivi mi sina hela za kubetia ujue. Nimeliwa sana kamari, yani sibeti tena mimi. Siyo hiyo baba, tatizo lako Fredi, unachelewa sana kuelewa. Yani ipo hivi, sasa ile sakata si nilimpelekea mtaaluma, nilivyompelekea mtaaluma, mtaaluma akampelekea wa nidhamu. Sasa kule ndugu yangu, kilichotokea ni kwamba Kibwidu amefurushwa, yani Kibwidu ndio shule hamna tena. Yani yule dogo hawezi fanya mambo ya kijinga, afu mimi namcheki. Mimi nishakwambia mimi hapa shuleni ndio kila kitu, yani nikiongea lazima tu walimu wanafuata. Hamna mtu ambaye anaweza kunizuia jambo langu. Yani kama hivi, si unaona Kibwidu tayari hayupo shuleni, yani amefukuzwa. Unasemaje Fredi? Mbona kama vile sijakuelewa vizuri, yani sijakupata fresh ujue. Kibwidu amefukuzwa shule, yani Kibwidu ana shule tena ujue. Ndo hivyo nakwambia, yani Kibwidu sasa hivi aende tu akawasaidia wazazi wake kulima huko, atuachie shule sisi wababe, yani ndo hivyo yani. Yani amejichanganya pabaya sana yule dogo, yani shule hana tena. Hapo fresh. Yani katika vitu umevifanya Fredi katika uongozi wako, ni hiki ndio namba moja. Yani yule dogo mimi alikuwa ananitia kichefuchefu sana. Yani demu amefika, dogo anamshobokea, dogo anamfuata hadi chooni. Yani yule mimi ni demu wangu, yani mimi ndo namiliki, mimi ndo na mamlaka naye. Yani kwa sababu gani? Yule demu mimi ananishobokea kweli, afu yule demu anaonekana ananipenda sana, yani ananipenda kuliko kitu chochote kile. Yani muda wote utakuta Omi nisaidie hiki, Omi sijui kile, mara kile, ndio hivyo yani anajisogeza balaa. Yani mimi mwenyewe nakaa pale pale sana tu mwanangu, sema utakuwa umetisha sana, yani umetisha sana, yani mgeni mwanangu ana hata wiki mbili, yani ushamchukua yani. We balaa yani. Omi ndio hivyo mwanangu, kaa naye, yule ni mrembo, si unaona? Yani yule pale usimwachie, yani kaa naye hivyo yani tu. Sasa HP, wewe unahisi mimi naacheje kuishi naye? Naacheje kuishi na Cheusi?
Yani vile alivyo vile mwenye ukimuona hivi ni hatari yani. Yani mimi hapa kwenye dawati langu mimi ndo nakaa naye yani, mimi hapa yeye pembeni hivi, tunajadili mambo ya msingi, umeona. Na tuweke mikakati kabisa kwamba yeyote yule ambaye atakatiza yani kwa yule demu ana shule. Yani ndo hivyo, si unajua mimi na wewe tena tuwezi kufeli. Yani yeyote yule atakayejipendekeza ana shule. Kibwidu style tushamfurusha. Kwa hiyo yeyote yule mwingine atakayekuja ndio hivyo yani, inatakiwa akose shule tu, waniachie mimi huyu demu. Kibosi sana yani, unakunja nne tu kama hivi, umeona? Yani hapo hakuna mtu wa kukuharibia, kwani ushawahi panga mpango na mimi ukaharibika? Si hamna. Yani hatuwezi haribu kitu hapo. Yani mimi nakwambieje, atakatiza mtu kabisa kabisa, akatizi mtu hapo. Yani hapo unakaa we mwenyewe peke yako, yani hakuna wa kukuingilia. Vipi mdogo wangu? Kibwidu, naona maskuli yamefunga nini? Ah, ndugu yangu, hakuna shule hazijafunga yani. Unajua nini mwanangu, mimi nina soo kule skuli. Yani kule skuli imetokea soo, kuna demo mmoja alitimba pale skuli, alivyofika pale shule mimi nikawa namfuatilia. Sasa nahisi kuna wanaa wamenifuatilia, wamenichopokezea yani mpaka nimeng'oka shule yani. Yani hivi naongea na wewe sina ratiba kabisa yani, sielewi yani. Si unajua tena nikirudi maskani kule ni soo, ndo maana nimekupitia hapa ndugu yangu, nimekupitia hapa mwanangu, ni hifadhi yani, afu tuongee mambo mawili matatu yani. Mwanangu we una balaa. Na mimi mzee wako namjua, ukirudi kule mwanangu lazima kutoe sikio hata moja yani, utakuwa usikii tena yani. Kwa hiyo hapa mwanangu, wewe stay hapa mpaka utakaporudi tena shuleni, au ndo umefukuzwa kizima nini? Mwanangu Lasi, mimi nakushukuru sana yani, nitakuwepo hapa yani. Yani mwanangu sijui nikwambieje yani. Yani nitakuwepo hapa, nitajishikiza nini, si bado unapiga mabodaboda koo, naweza nikawa napiga madeiwaka nini, ila tu mi nyumbani sitaki watu wajue yani. Wakishajua nyumbani hilo timbwili nitakalowashiwa hilo ni hatari yani. Sema nini? We tulia tu, tutacheki harakati yoyote ile utapiga, au kama utastay tu maskani utastay, hakuna soo wala nini. Unajua nini, mimi pikipiki nishazibwaga yani. Mimi sasa hivi napiga Uber mwanangu. Mimi nipo na taxi, kuna bosi mmoja amenipa taxi yake ndio naikimbiza yani. Sina tena mishe za bodaboda tena, umeona? Kwa hiyo we stay, afu tutacheki michakato inaendeje yani. Ah, kumbe mwanangu Lasi umeshika taksi yani, ndio maana nimeshangaa Lasi, geto lako yani limeshaini vibaya mno yani, hakuna kitu cha zamani mkimo, kitanda, TV, kila kitu yani umebadilisha mwanangu. Hapa pamekuwa pakishua, pamekuwa levo sana yani, au umeoa nini? Ah, mwanangu, unadhani malasi waga tunakimbiliaga maisha basi bado mishamisha sana yani. Mimi kuoa bado bado sana yani. Nitakuja kuoa lakini sio leo wala kesho. Mi nipo hapa, labda ndo hivyo ukipata shemeji yule wa siku moja wa nini anakuja tu, lakini bado naelea elea yani, bado sina yani, ndio hivyo yani, mimi sitowahi kuoa yani. Sasa mwanangu tupige tu usingizi yani, ndo hivyo yani, mwenyewe umekuja time mbovu yani, kwa hiyo tulale tu, tutapiga story fresh vizuri kesho asubuhi yani.